Walikuwa surprised kushinda dhidi ya Young Africans na namna ambavyo walienda wakaenda kupata alama mbele ya Azam.
Kwamba walikuwa hawajajipanga kushinda mchezo ule.
Wa Young Africans, yeah, huwezi ukaniambia unakwenda kucheza na Young Africans unakwenda assured kwamba unakwenda kuchukua alama tatu, yani not at all. Na wewe ni Tabora au ni any mid table team, ukienda kucheza dhidi ya Young Africans unajua kabisa unakwenda kukutana na mchezo mgumu. Na Young Africans alikuwa ametoka kudondosha alama mbele ya Azam na unacheza naye Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kupata ule ushindi ilikuwa ni surprise kwao and yani hawakuamini kile walichokiona. Lakini the same applies kwa Azam, yani hata kama walikuwa wanacheza nyumbani still quality ya Azam iko juu. Yani ukipata alama mbele ya Azam napo unasema okay, nimefanya kazi. Sasa hilo hilo ndo inabidi waende wakijua kwamba hata na kwa Simba haiwezi kuwa rahisi kabisa, ni mchezo mgumu kwao. Kumbuka Simba yeye anahitaji kuendelea kustick pale juu, hataki kudondosha alama kwa namna yoyote ile, akiwa na alama moja tu mbele ya aliyeshika nafasi ya pili. Kwa hiyo anatamani kuendelea kupata alama tatu. Mwisho wa siku unaonekana kabisa mchezo bado utakuwa mgumu mbele ya Tabora.
Unajua.